Gari ya kwanza iliyobeba mwili wa marehemu, na hii gari kama inavyoonekana ni T 12 4 EGZ. Ni gari ya kwanza ambayo imebeba mwili wa shekhe wetu Ustadhi Bashiru. Inshallah zipo kosta tatu. Baada ya gari hii itakuja gari nyingine, na huu wote hapa ni umma uliohudhuria kwa ajili ya kumsindikiza na kushiriki mazishi ya ndugu yetu Mwalimu Bashiru. Kwa niaba ya wana Ali Badawi kanda ya Dar es Salaam, kwa niaba ya uongozi wa Ali Badawi kanda ya Dar es Salaam, Ustadhi Burhani, Ustadhi Khalidi, mweka hazina wetu Ustadhi Abedi, pamoja na swahibu makani Ustadhi Nuhu. Mimi ni katibu msaidizi kanda ya Dar es Salaam. Napenda niwajulishe kwamba ushiriki wetu kuanzia mwanzo wa msiba mpaka sasa hivi, kutokana na mazingira yaliyopo, tumewakilishwa na baadhi ya wenzetu kwenda kuzika, na sisi wengine tumebaki kwa ajili ya majukumu mengine, hususan wakiongozwa na Ustadhi Bashiru. Inshallah, huyu hapa mbele yangu ni Ustadhi Ikoi, anapanga baada ya gari ya kwanza basi itakuja gari ya pili ile kule inakuja na gari ya tatu inshallah. Muhimu tuombeane dua katika safari hii, safari yenye majonzi, safari yenye uzito mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wale watakaosafirisha mwili wa marehemu wasafiri kwa raha, kwa uzuri mpaka sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mazishi. Na gari ya pili ndio hiyo hapo, na gari ya tatu ndio ile pale. Kwa hiyo gari zote ziko tayari na zote hizi tayari abiria zimeshajaa tayari. Kuna gari nyingine tena ndogo ndogo, gari hiyo ya pili na gari nyingine ile ya tatu. Kwa kweli ni msiba mzito, ni msiba ambao unakusanya hisia, umebeba mambo mengi, lakini hatuna namna ya kufanya. Wote hao ni wapenzi Mwalimu Bashiru, wote hao walikuwa wanataka kushirikiana na Mwalimu Bashiru, lakini walillahi alhamdu, mambo yamekwenda kama ilivyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunaye viongozi wetu Ustadhi Ikoi ambaye ndo alikuwa msemaji wa eneo hili inshallah. Baada ya kusema haya yote, mimi niwaombe tu tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane pamoja katika majambo mengine, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa haya yote mlio shiriki, hususan wana Ali Badawi kanda ya Dar es Salaam. Wote tumejumuika kwa pamoja, tumeonyesha ushirikiano, na sisi tunawaomba tena wale walio mikoani na hususan walio kanda ya Kondoa wakiongozwa na katibu wa vijana wa Kiislamu wilaya ya Kondoa Ustadhi Muhammad Hussein Ndoro, naamini yeye kwa upande wa kule ndo atatuwakilisha na kupokea huu msiba kwa upande wa wana Ali Badawi. Mimi kupitia wana Ali Badawi kanda ya Dar es Salaam nikiwa katibu msaidizi kwa niaba ya uongozi wa wana Ali Badawi kanda ya Dar es Salaam nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, Allahumma ujurni fi musibati wa khulufu khaira minha. Hili tu ndo naloliomba. Mwenyezi Mungu atulipe ujira kutokana na msiba huu tuliopata, na vile vile atupe badali mzuri kuliko huyu tuliokuwa naye Mwalimu Bashir. Inshallah nisitawalisha maneno, wala afwa minkum, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.